Muda wote kuanzia sasa mgeni wetu rasmi atakuwa akiungana nasi hapa. Hivyo basi ninayo heshima ya kualika baadhi ya viongozi ambao watasimama katika mstari ule wa kumpokea, na viongozi hao ni pamoja na afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, katibu wa CCM mkoa na waziri wa elimu na mafunzo ya amali. Ndio watakaosimama pale kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu rasmi anapoungana nasi hapa, na baadaye ndio watakaoambatana naye katika safari yote ya ufunguzi wa skuli pamoja na ukataji wa utepe. Karibuni sana kwa ajili ya kujipanga kwenye mstari wa kumpokea mgeni rasmi.
Mgeni wetu rasmi sasa ameshafika na salimiana na viongozi wetu ambao wamempokea hapa, na sasa wanaingia katika eneo letu la shughuli, na sote tumpokee mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anajumuika nasi humu ndani.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana mahali hapa Tasani, mahali ambapo benki yako ya NMB imeweka skuli ya maandalizi hapa Tasani. Mheshimiwa Rais, utakumbuka mwaka jana ulikuja mahali hapa na ukawa umeweka jiwe la msingi kwa ajili ya kujenga skuli hii ya maandalizi. Ninayo furaha kubwa sana kukutaarifu kwamba shule hii sasa imekamilika na sasa tunakukaribisha kwa ajili ya kuifungua shule hii. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sasa. Kwanza ufungue jiwe la ufunguzi wa shule, lakini utaenda kukata utepe mahali pale, na baada ya hapo basi kwa ridhaa yako tutakukaribisha uweze kukagua madarasa yaliyojengwa katika shule hii. Tuna madarasa matano, lakini tuna ofisi ya mwalimu mkuu, tuna ofisi ya walimu, tuna bwalo la chakula, tumeweka maeneo ya michezo, tumeweka vyoo vya watoto, lakini pia vyoo vya walimu na wafanyakazi wengine. Kuna store na mambo mengine mbalimbali ambayo tutakueleza kwa kirefu tutakapokupa program ama project hii ama taarifa ya project hii tutakapokuwa tu. Mheshimiwa Rais. Haya, nitahesabu 1, 2, 3 na Mheshimiwa Rais.
Haya, tayari jiwe la uzinduzi limefunguliwa na limeandikwa.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba sasa nikusomee yaliyoandikwa katika jiwe hili la ufunguzi. Skuli ya maandalizi Dr. Samia Suluhu Hassan imefunguliwa rasmi wakati wa tamasha la Kizimkazi mwaka wa 2024 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Rais, karibu sasa ukate utepe kwa ajili ya skuli yetu ya maandalizi mahali hapa.
Mwenyekiti ya skuli kapi? Mwenyekiti wa skuli.
1, 2, 3.
Makofi mengi sana, na amemvisha taji kabisa. Sasa mheshimiwa anakwenda kukagua na anaanzia katika ofisi ya walimu. Hiyo ndiyo ofisi ya walimu madarasani. Mheshimiwa anapita kuiona ofisi ya walimu ambao walimu wa skuli hii ya maandalizi watakuwa wakikaa na kufanya. Mwenyekiti wa kamati ya shule tafadhali. Mwenyekiti wa kamati ya skuli tafadhali, tunakuomba hapo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ile ya kwanza ilikuwa ni ofisi ya walimu wote, sasa hii ni ofisi ya mwalimu mkuu. Iko hapo, ina kabati na meza yake.
Vitendea kazi vingine watatafutiwa na wizara.
Ambavyo tulisema kwamba na hili ni mojawapo tu. Sasa kwa ujumla matano hili hapo, na Mheshimiwa Rais darasa moja lina watoto takriban 40. Karibu. Yeah.
Sasa naomba tuketi. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Zanzibar, na mwakilishi wa Jimbo la Makunduchi, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, Mkuu wa Mkoa wa Kusini, Bi Ruth Zaipuna, Afisa Mtendaji Mkuu wa Benki ya NMB, Mheshimiwa Amina Imbo, Katibu wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Kusini, Ndugu Mahfudh Said Omari, Mwenyekiti wa Kamati ya Tamasha la Kizimkazi, Mheshimiwa Galos Nyimbo, Mkuu wa Wilaya ya Kusini, Mheshimiwa Ravia Idarus Faina, Mbunge wa Jimbo la Makunduchi, Kamati ya Ulinzi na Usalama ambao wameungana nasi hapa, viongozi wa dini, management na uongozi na wafanyakazi wa benki ya NMB. Mtambue uwepo wa diwani wa wadi ya Makunduchi, viongozi mbalimbali wa serikali na viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo muungana nasi hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao heshima kubwa sana kujumuika nawe pamoja na viongozi wengine wote katika hafla hii ya ufunguzi wa skuli ya maandalizi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa namna ya kipekee sana, mabibi na mabwana, naomba tumkaribishe mgeni wetu rasmi na makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wa kupokea dua ya ufunguzi na kutuletea dua hiyo. Naomba tumkaribishe Alhaji Habib Mohamed Musa, imamu wa msikiti wa Kibanguni, ambaye ndiye anakwenda kutusomea dua hiyo, na kwa heshima kubwa sana naomba tumkaribishe Alhaji kwa makofi mengi sana. Karibu Alhaji.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tusome Alam Nashrah sote kwa pamoja, moja tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa utukufu wako, Mwenyezi kujalie viongozi wetu hususan rais na mama yetu Samia, inshallah Mwenyezi Mungu umpe afya njema. Mwenyezi Mungu inshallah umpe uongozi mpaka 2030 huko kama ikiwezekana. Mwenyezi Mungu nakuomba Rabbi, wape nguvu viongozi wetu ya Rabbi Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie nchi yetu Tanzania hii nchi yenye amani. Na kila anayekuja kwa uadui basi Mwenyezi Mungu naomba umshirie mbali kabisa. Umhifadhi mama yetu huyu na kila maadui wote wa kila upande wanatokea mashariki, kaskazi, kusini, wanaokuja kwa kila na ubaya, Mwenyezi Mungu umhifadhi pamoja na wawakilishi wetu na wabunge wetu wote na viongozi wetu wa nchi hii. Mwenyezi Mungu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tumpigie makofi mengi sana Sheikh Habib Mohamed. Na sasa anakwenda kuwapa mkono. Tumwongeze Alhaji Habib makofi. Mheshimiwa Rais, nayo heshima sasa ya kuzikaribisha salamu za benki ya NMB. Anakutuletea salamu hizi si mwingine bali ni afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB. Mabibi na mabwana, naomba tumkaribishe na makofi mengi Bi Ruth Zaipuna.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lela Mohamed, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, ninaomba kutambua uwepo wa viongozi wote meza kuu, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mwenyekiti wa kamati ya tamasha la Kizimkazi, mkuu wa wilaya, lakini wafanyakazi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wale wa serikali ya Zanzibar. Nitambue uwepo wa viongozi wenzangu na wafanyakazi wenzangu wa benki ya NMB na ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu sana, Mungu aliyetupa afya na uzima na kutuwezesha basi kukutana mahali hapa tukiwa salama kabisa. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima na shukurani kubwa sana kusimama mbele yako na mbele ya hadhara hii yote kuleta salamu za benki ya NMB leo tunaposhuhudia tukio hili muhimu kabisa, tukio la kukabidhi skuli hii ya maandalizi iliyojengwa kwa udhamini wa benki ya NMB. Mheshimiwa Rais, tukio hili linaashiria mwanzo mpya na fursa kubwa kwa watoto wetu wa hapa Makunduchi kupata elimu bora katika mazingira mazuri kabisa kama ambavyo umeyaona. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilisema mwanzo, mwaka jana tulikutana hapa ukiwa unaweka jiwe la msingi, na sisi tuliahidi kwamba tutakukabidhi shule hii kabla ya mwaka huu wa 2024 haujaisha. Nami ninayo furaha kubwa sana kwamba ndoto hii imetimia na kwamba basi leo hii tunakukabidhi skuli hii ya maandalizi ambayo kwa heshima kubwa imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan mahali hapa Makunduchi. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwanza kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kipekee kabisa natoa shukurani zangu za dhati kwa kijiji hiki cha Tasani kwa kujitoa na kutupa ushirikiano mkubwa katika kukamilisha mradi huu. Asanteni sana sana ndugu zetu wa Tasani. Mheshimiwa Rais, tuna imani kwamba shule hii itakuwa ni msingi bora kabisa kwa maendeleo ya watoto wetu hasa katika maeneo haya ya kijiji cha Makunduchi katika mkoa huu wa Kusini. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki katika mchakato mzima Wa ujenzi wa shule hii. Kuna timu ya wahandisi, kuna timu ya mafundi ambao kwa kweli walifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba skuli hii inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo mafundi wote, wahandisi mliohusika, asanteni sana sana. Lakini kuna walimu, kuna sheha wa Makunduchi, wazazi na wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, bila kuwasahau wafanyakazi wa benki ya NMB ambao nao walishiriki kikamilifu kabisa kuhakikisha shule hii inajengwa kwa wakati. Bila ushirikiano wenu, nina imani tusingeweza kufikia mafanikio haya. Kwa hiyo wote mlioshiriki tena, asanteni sana sana. Mheshimiwa Rais, skuli hii ya maandalizi imejengwa kwa viwango vya kisasa kabisa. Shule hii ina miundombinu ya kisasa kama ambavyo nilisema mwanzo, ina madarasa lakini pia ina maeneo ya kucheza ili kuwapa wanafunzi ama watoto wetu mazingira mazuri ya kujifunza, lakini pia kujenga afya zao. Mheshimiwa Rais, majengo ya skuli hii yana ukubwa wa mita za mraba 467 na yanajumuisha madarasa matano kama ambavyo nilisema mwanzo, na kila darasa linachukua wanafunzi 40. Lakini kuna ofisi ya mwalimu mkuu, kuna ofisi ya walimu, kuna jiko, kuna vyoo vya walimu, kuna vyoo vya wanafunzi, kuna store ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa Rais, shule hii ina mfumo wa kisasa kabisa wa maji safi na maji taka, na kama nilivyosema mwanzo, eneo la watoto wetu kuchezea ambalo liko mahali pale. Mheshimiwa Rais, wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi tulikuwa tumekadiria kwamba gharama za shule hii zingekuwa shilingi milioni 600. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu kwamba mpaka tunapomaliza kujenga shule hii sasa tumetumia takriban shilingi milioni 800. Na gharama hizi zimejumuisha ujenzi wa eneo la chakula ama kantini ambalo ile mwanzo halikuwepo, lakini pia tumenunua samani kwa ajili ya walimu na wanafunzi ambapo mwanzo tulikuwa hatujaziweka. Nadhani kama ulivyopita kwenye madarasa kuna madawati, kwenye ofisi kuna meza za walimu, lakini Mheshimiwa Rais, kwenye ofisi ya walimu na mwalimu mkuu tumeweka mpaka viyoyozi, yani AC. Kwa hiyo tuna imani walimu wetu watafanya kazi kwenye mazingira bora kabisa. Na Mheshimiwa Rais, tuliona kwamba hizi vitu tulivyoviongezea ni vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo tukaona ni bora tuviweke ili kuweza kuiweka shule hii katika mazingira bora zaidi, mazingira ambayo walimu na watoto wanahitaji sana. Mheshimiwa Rais, skuli hii kwetu sisi ni zaidi ya majengo. Kwetu sisi hii ni alama ya matumaini na ndoto mpya kabisa kwa watoto wetu. Tuna imani ni mahali ambapo watoto hawa watajengewa msingi imara wa elimu, elimu ambayo itawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Na tunaamini kupitia elimu tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu na kuandaa viongozi wa kesho wenye uadilifu, maarifa na uzalendo wa hali ya juu, lakini uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha watakapokuwa wakubwa na kushiriki katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa ujenzi wa hii shule ya maandalizi ni matokeo ya sera yetu ya uwajibikaji katika jamii. Kila mwaka benki ya NMB huwa inatenga takriban 1% ya faida baada ya kodi ambayo huwa tunaitumia kushiriki katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo kupitia katika uwajibikaji katika jamii. Sera yetu hii ya uwajibikaji katika jamii huwa inalenga maeneo makubwa, mfano sekta ya elimu, sekta ya afya, utoaji wa elimu ya fedha, lakini pia huwa tunasaidia majanga mbalimbali yanapotokea. Mheshimiwa Rais, mfano tu kwa mwaka huu pekee, miezi 6 ya mwaka huu, mwaka 2024, tumeweza kushiriki katika maeneo haya ambayo nimeyataja kwa kiasi kikubwa sana kwa hapa Zanzibar, lakini pia Tanzania bara kwa kutoa madawati, kutoa meza za walimu, kuwezeka madarasa na pia kutoa viti na meza kwa watoto wetu kusomea. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo nilisema kwa upande wa madawati kwa mfano, kwa miezi hii 6 tayari tumeshatoa madawati zaidi ya 6,000.
Lakini tumetoa meza, tumetoa viti na specifically hapa Zanzibar tumeweza kusaidia school 9 vitanda vya kulalia wanafunzi ambazo ni double decker. Tulitoa vitanda zaidi ya 360 ambavyo vinaweza kusaidia watoto karibia 720, na hii yote ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu kwa skuli za kulala na hasa kwa watoto wa kike. Nadhani hili lilikuwa jambo la muhimu na tukaona kwamba ni lazima tusaidie. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna sekta za afya ambako tumeendelea kujitoa kwa kiasi kikubwa. Tunatoa vitanda, vitanda vya kujifungulia, tunatoa mashuka na tunatoa vitu mbalimbali kuweza kusaidia pia kuboresha mazingira kwenye hospitali zetu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa majanga nikitoa mfano tu kwa hapa Zanzibar, wakati ule imetokea mafuriko na mvua kubwa ya upepo, sisi tulitoa mabati kuweza kusaidia kuwezeka yale mashule. In fact tulitoa kwa mashule 8 mabati ambayo yalisaidia kuwezeka mashule haya ambayo yaliathirika na mvua na upepo mkali. Lakini pia Mheshimiwa Rais, na hapa tuko kwenye tamasha la Kizimkazi, tunaendelea kutoa elimu ya fedha. Tuna programu yetu ambayo tunaiita Wajibu, kwa maana ya kwamba mzazi jifunze, jipange, wajibika kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa watu hawa, tunatoa elimu kwa vijana ili pia waweze kupanga matumizi yao na kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa Rais, mwaka jana wakati benki ya NMB inasherehekea miaka 25 pale Mlimani City, nakumbuka tulikuahidi kwamba benki ya NMB itajenga shule maalum kabisa ya shilingi bilioni 2.5 mkoani Dodoma. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukutaarifu tu kwamba maandalizi yameshakamilika. Tumeshaonyeshwa kwamba shule hiyo tutaijenga Bahi Dodoma kwa shilingi bilioni 2.5, na Mheshimiwa Rais ni kuahidi tu kwamba kazi inaanza mara moja. Mheshimiwa Rais, juhudi hizi za benki ya NMB zinaendelea tu kutambulika kitaifa na kimataifa. Hivi karibuni jarida kubwa kabisa la kimataifa la Euromoney limeitambua benki ya NMB kama benki bora zaidi Tanzania, lakini limeitambua NMB kama benki bora zaidi kwenye masuala ya mazingira, jamii na utawala bora. Lakini pia benki imetambulika kama benki bora kwenye uwajibikaji katika jamii. Na nadhani Mheshimiwa Rais, mambo makubwa kama haya yanaendelea tu kuonyesha kwamba benki ya NMB ipo na wananchi, inaendelea kuacha alama kwenye maisha ya wananchi kwa ujenzi wa shule kama hizi ambazo zitabaki na kusaidia vizazi na vizazi. Asanteni sana kwa kutupa fursa hii. Mheshimiwa Rais, ninapomalizia naomba tu nikuahidi kwamba benki yako ya NMB itaendelea kushirikiana na serikali yako, lakini pia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine mbalimbali katika sekta zote za jamii kuendelea kuhakikisha kwanza kwamba kupitia sera yetu ya uwajibikaji katika jamii tunaendelea kuwafikia Watanzania wengi zaidi na kuwahudumia pamoja na huduma za kifedha ambazo tunaendelea kuwapatia. Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni wote kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante.
Mbona makofi afisa mtendaji mkuu hayatoshi? Tumuongeze makofi mengi mengi kabisa. Mheshimiwa Rais, ukisikiliza hotuba ya afisa mtendaji mkuu unatambua kabisa kwamba benki ipo katika mikono salama na inaongozwa vyema kabisa. Na pamoja naye pia ameambatana na management pamoja na wafanyakazi mbalimbali wa benki ya NMB. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nao wasimame waweze kusalimia hadhara hii, management pamoja na wafanyakazi wa benki ya NMB ambao wako pamoja nasi hapa. Tuwapigieni makofi mengi sana. Hawa ndiyo chanzo cha mafanikio yote haya na hawa ndio hao waliosababisha sasa leo hii Mheshimiwa Rais yuko pamoja nasi katika ufunguzi wa skuli hii ya maandalizi Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, naomba tukae. Mheshimiwa Rais, mzungumzaji anayefuata tunamkaribisha hapa kwa ajili ya kazi kubwa mbili. Kazi yake ya kwanza itakuwa kusalimia na kutoa salamu za wizara anayosimamia.
Lakini pili, atakuwa na kazi ya kukaribisha wewe kuweza kuzungumza nasi, maana tunayo shauku kubwa ya kukusikia. Hivyo basi ninayo heshima na nitaomba tumkaribishe na makofi mengi sana, si mwingine bali ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Tumkaribishe na makofi mengi sana.
Tasani muavo. Sijasikia, manake Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia niongee kwa sauti kubwa. Tasani muavo. Makunduchi jaje. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo mgeni wetu rasmi wa leo, lakini pia ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, kakaangu Mheshimiwa Ayubu. Natambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu wa NMB, dada yangu. Asante sana kwa wasilisho lako. Natambua uwepo wa mwenyekiti, mwakilishi wa mwenyekiti wa chama mkoa wa Kusini Unguja. Natambua uwepo wa waheshimiwa mawaziri mbalimbali na manaibu mawaziri tukiongozwa na Mheshimiwa waziri mwenyeji ambaye pia ni Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili la Makunduchi, Mwalimu Harun. Natambua uwepo pia wa mke wa waziri kiongozi mstaafu, mamangu Biasha, karibu sana. Natambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya Kizimkazi Festival, mwalimu wangu. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, na waona hapa waheshimiwa wabunge, wawakilishi wa neki, waheshimiwa viongozi mbalimbali. Natambua uwepo wa maafisa mbalimbali kutoka Wizara ya Elimu na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, kwa kipekee kabisa vyombo vya ulinzi na wananchi wetu wapendwa wa jimbo hili la Makunduchi, kipekee Tasani, Tasani oye! Makunduchi oye! Kizimkazi oye! Kizimkazi moto moto! Sisi tunaotoka UWT lazima tuonyeshe moto moto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa nawe leo asubuhi hii katika eneo hili katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa shule hii ya maandalizi ya Tasani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana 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 kwa muda wako kuja kuungana nasi hapa. Hatuna maneno ya kuonyesha shukrani yetu zaidi ya kusema asante mama, karibu nyumbani, karibu Kizimkazi, karibu Makunduchi, karibu Tasani, karibu wilaya ya Kusini, karibu mkoa wa Kusini Unguja, karibu Zanzibar, home sweet home. Mheshimiwa, safi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu nikukaribishe. Japo Waswahili tunasema mtu hakaribishi kwao, hufunguliwa tu mlango akaingia. Tunajua mheshimiwa huku ni nyumbani, lakini kwa vile huwa tunakumisi na umekuja lazima tukukaribishe. Mheshimiwa, karibu. Tuna furaha sana sana kuwa nawe leo hii. Mheshimiwa, taarifa za mradi ambao tumesimama tayari zimeshatolewa. Naomba nijikite kutoa pongezi zetu za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kufanya kazi na kuleta maendeleo kwa wananchi. Sisi tuliopo hapa ni wananchi wa Tasani na Makunduchi, na tunasema hongereni sana serikali na tunawapongeza sana. Mheshimiwa, kwa kipekee tukupongeze wewe binafsi kwa kuanzisha tamasha hili la Kizimkazi Festival. Tumetoka Samia Day tumekuja Kizimkazi. Mheshimiwa, hili limekuwa tamasha la kimaendeleo na limekuwa tamasha ambalo linagusa maisha ya watu moja kwa moja. Mheshimiwa, tunakupongeza na tunaomba tamasha hili liendelee daima milele mpaka vizazi vinavyokuja, kwa sababu maendeleo tunayahitaji sote katika nyakati zote. Kwa hiyo Mheshimiwa, hii ni legacy ambayo ipo na itaendelea kuwepo na kuleta maendeleo kila mwaka. Katika tamasha hili Mheshimiwa Rais, sekta ya elimu tunayo miradi miwili mikubwa. Mmoja ni huu ambao tumesimama hapa, na mmoja tarehe 24 tutazindua dahalia pale katika maeneo ya Kizimkazi Dimbani. Mheshimiwa, tunashukuru sana, uongozi wa wizara unashukuru kupitia tamasha hili. Na hapa kwa sababu mfadhili wetu mkuu ni NMB ambaye kafanya, tunashukuru sana NMB na timu yako kwa kutufadhili ujenzi huu wa kisasa. Mheshimiwa, mwenye macho haambiwi tazama. Kilichopo hapa inaonekana zana ya mtaala mpya. Mheshimiwa, kisera Zanzibar, elimu ya maandalizi ni elimu ya lazima. Na kama serikali tumekuwa kila mwaka tunaongeza bajeti katika ujenzi wa miundombinu ikiwemo skuli za msingi. Katika bajeti ya mwaka huu Mheshimiwa Rais, tumepanga kujenga skuli kama hizi za maandalizi 33. Katika kila wilaya tutajenga shule moja kwa ajili ya kutoa elimu bora kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna utekelezaji wa mtaala mpya ambao umeanza ngazi ya maandalizi. Mtaala mpya ule katika kufundishika kwake ni lazima uwe na mazingira kama haya. Tumesema sisi kama wizara, pamoja na kuwa tunayo michoro yetu ya kisasa ambayo tumedesign, lakini tutakuja kuangalia zaidi ambacho kimefanyika hapa, kwa sababu kipo kutoka kwa NMB, ili tuweze kuboresha michoro yetu ile ambayo ujenzi unaanza karibuni katika maeneo mbalimbali katika wilaya zote 11. Mheshimiwa Rais, tuna deni la kulipa kwa NMB katika kuhakikisha tunatunza shule hii, na nataka nikuahidi leo wametukabidhi mpya, tutaendelea kuitunza na kubakia kama ilivyo. Ukifika katika eneo hili Mheshimiwa, wala huhitaji mwalimu, na watoto wetu wanavyopenda picha, wakifika hapa wanajifunza kwa mazingira tu. Niwapongeze sana NMB kwa kukizi vigezo, na niwashukuru kama tulifanya kazi kwa karibu sana na wizara kuwapa yale vigezo vya skuli za maandalizi inaonekanaje. Mtoto akiingia hapa hataki kurudi nyumbani Mheshimiwa, hataki kurudi kwa mazingira haya. NMB oye! Mheshimiwa, mbali na jitihada za serikali katika kuboresha miundombinu, tuna wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakitusaidia, na nataka kwa sababu hadhara hii ni ya kwako, nimalize kutambua mchango wa wahisani mbalimbali katika kutusaidia kuongeza jitihada za elimu na katika kuboresha na kuleta ufaulu ambao ulio mzuri. Mheshimiwa, wewe unatoka Kusini Unguja, unajua historia ya mkoa huu ulivyokuwa katika elimu, lakini katika kitu kimoja ambacho ni chachu, hili Kizimkazi tamasha ni moja katika chachu ya mabadiliko. Kila mwaka tumekuwa tukipata miradi mbalimbali, lakini mafunzo mbalimbali yamekuwa yakitolewa kwa watendaji wetu pamoja na walimu ambao inaongeza ufanisi. Mbali na jitihada hizo Mheshimiwa, tunao wahisani mbalimbali kwenye mkoa huu. Siwezi kusimama mkoa huu, nitakuwa mwizi wa fadhila na shukurani Mheshimiwa, kama sijaitaja taasisi ya Mwanamke Initiative. Mheshimiwa, wametuvisha nguo na yupo mtendaji mkuu hapa dada yangu Sabra. Kwa mkoa huu sisi kwenye elimu, kwa taasisi hii Mheshimiwa, ni zaidi ya watendaji na marafiki na ndugu na madada ambao tunafanya kazi kila kitu, tunashirikiana katika kuhakikisha ufanisi wake. Wanatusaidia kujenga miundombinu, lakini wanasaidia hata huduma za dahalia, huduma za shule, umeme, maji, wanalipia mpaka fedha mashule. Mheshimiwa, nafika wakati upatikanaji wa fedha serikalini inakuwa ni changamoto. Taasisi hii inatuunga mkono kwa asilimia kubwa, na sasa wametuambia wanafunzi hawataki wakerwe na moshi. Madahalia yote wameshaanza utaratibu wa kuwafungia gesi salama katika kupikiwa ili wanafunzi wa kusini waendelee kusoma vizuri. Mheshimiwa, tunawashukuru. Na katika miradi hii miwili leo kafika hapa na niuliza, ehe, unasemaje dada? Nikamwambia tuna dahalia na inatakikana magodoro, akanambia twende ukachukue magodoro 130. Hivi sasa hivi watu wako wanapakia magodoro kwa ajili ya dahalia. Mheshimiwa, tunashukuru sana taasisi hii. Lakini pia niwashukuru sana waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa madiwani. Wamekuwa mstari wa mbele na wao katika kusaidia mahitaji mbalimbali katika wilaya hii ya Kusini na wilaya ya Kati. Mheshimiwa, nishukuru serikali ya mkoa na wilaya kwa msaada mkubwa ambao wamekuwa wakitupa katika sekta ya elimu na kuleta maendeleo makubwa. Baada ya kuyasema hayo kwa wingi wake na kwa sababu shughuli hii ni yako, kwa heshima na taadhima, sasa Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa.
Haya, naomba tukae. Kae oye! Tamasha oye! Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, waheshimiwa mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Makunduchi, waheshimiwa wabunge, mbunge wa jimbo, lakini pia mbunge wa viti maalum kama yupo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kusini Unguja, mdogo wangu Birusi Zaipuna, afisa mtendaji mkuu wa NMB, pamoja na wafanyakazi wote wa NMB mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa Wilaya ya Kusini Unguja, mama yetu Mama Asha Shamsi, mke wa waziri kiongozi mstaafu na mwenyeji wa huku, karibu sana. Bwana Mahfudh Omar, mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi, katibu wa tamasha la Kizimkazi, wajenzi na washauri, contractors and consultants, mahandisi na mafundi wa mradi huu, waheshimiwa viongozi wa dini. Lakini katika sherehe hizi kuna watoto wangu maarufu Doto Magari, niliona manywele nywele yake, yuko wapi? Huyo hapo Doto Magari, huyo ni mtoto wa mama na hapa ipo. Lakini kuna mwanangu Mwijaku, sijui yupo, alikuwa anapitisha magari roundabout pale Kibuteni. Karibuni sana, karibuni kwenu ndugu zangu wanahabari, wana Makunduchi na wanatasani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutuwezesha kurudi tena kwenye kituo hiki kwa kazi hii maalum. Nashukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kufungua rasmi tamasha hili la Kizimkazi kwa mwaka huu juzi tarehe 18. Hivi alifanyia wapi Makunduchi? Kizimkazi kwenyewe Dimbani. Namshukuru sana. Lakini pia nawapongeza waandaji wa tamasha la Kizimkazi la mwaka huu 2024. Na hapa nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanakamati wale 30, lakini zaidi ofisi yangu, ofisi ya Rais ikiongozwa na mshauri wa Rais mambo ya siasa. Wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini jengine ni washukuru wananchi wote waliojitokeza kushiriki kwenye tamasha la mwaka huu na kuwasihi wananchi kwa ujumla kujenga utamaduni wa kushiriki matamasha aina hii yanayowaleta wananchi pamoja na kudumisha udugu wetu.
Niwaambie kwamba toka juzi Dar es Salaam maboti ni tele tele yanaelekea Zanzibar, yanakuja Kizimkazi, yanakuja kwenye tamasha, na hii ni kuimarisha muungano wetu na kuimarisha udugu wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia niseme kwamba tamasha la Kizimkazi limeendelea kujipambanua kuwa ni tamasha la kimaendeleo kwa kuwa chachu ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo yenye manufaa makubwa kwa wananchi. Nataka pia nieleze kwamba tuna matumaini ya kwamba tamasha la Kizimkazi la mwaka huu pia limechochea maendeleo kwa sababu kuna miradi mingi ambayo itakwenda au imeanza kuzinduliwa naendelea kuzinduliwa. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wa wilaya ya Kusini kwamba tamasha hili litagusa kila pahali ndani ya wilaya ya Kusini. Kila pahali jinsi tutakavyoweza ndani ya wilaya ya Kusini. Bahati nzuri ndugu zetu wa mabenki, ndugu zetu wa mashirika, ndugu zetu wa maeneo kadhaa wako tayari kutunga mkono, kwa tutakwenda kugusa kila wilaya, kila sehemu ndani ya wilaya ya Kusini. Sasa nigusie swala la skuli hii ya maandalizi, na hapa tunawababaisha. Mara tunasema skuli, mara tunasema shule, tumezoea. Na hii inatokana na nini? Watawala wetu. Huku Tanzania bara tulitawaliwa na Wajerumani, na Wajerumani wanasema shule. Kwa hiyo Waswahili tukasema shule. Lakini huku Zanzibar tulitawaliwa na Waingereza ambao wanasema school. Waswahili tukasema skuli. Kwa yote ni hiyo hiyo. Kwenye maelezo yetu tukisema shule, skuli ni hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtuelewe, sababu nami dada yenu pia baada ya kukaa miaka kadhaa kule ulimi nao umezoea. Shule, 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 skuli, skuli. Kwa hiyo nitakuwa naingia nikitoka. Sasa niseme kwamba nataka nieleze furaha yangu. Mwaka jana tarehe 29 mwezi huu, mwaka jana, kupitia tamasha la Kizimkazi niliweka jiwe la msingi katika eneo hili, na wakati ule majengo yalikuwa ndo kwanza yanaanza. Niliweka jiwe la msingi na nikaahidi kwamba nitarudi kuzindua, na leo nimemshukuru Mungu nimerudi kuzindua. Lakini mwaka jana kauli mbiu yetu ya tamasha ilikuwa inasema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa. Na ndio maana tukaja na mradi huu na miradi mingine inayolinda watoto wetu kimaadili. Sasa hapa nataka niseme kwamba katika sera yetu ya afya na uzazi bora, sababu ni sekta pia ninayoisimamia ya wanawake kwenye uzazi na watoto, tunaambiwa siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana. Sasa wengine wanahesabu siku 1000 kuanzia mtoto yuko tumboni, wengine wanahesabu mtoto akizaliwa. Sasa kwa mnasaba wa shughuli yetu leo nitahesabu siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa. Sasa siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa ni karibu miaka mitatu. Karibu miaka mitatu, na hapa ndio kituo cha watoto hao kuanzia miwili, miwili na nusu mpaka mitatu na kuendelea kama sera inavyotuelekeza. Sasa kwa nini siku hizi ni muhimu? Ni muhimu kwanza mtoto kwanza kupata chakula bora kitakachomjenga na afya, afya ya mwili na afya ya akili. Sasa watoto watakaoletwa hapa wenye umri wa miaka miwili na nusu, mitatu na kuendelea, hapa kwa jengo hili lilivyo, watatunzwa wapate makuzi ya kimwili, kuitengeneza akili, jitayarishe na masomo ya baadaye, lakini pia afya ya miili yao, kwa sababu bwalo la chakula liko hapa. Sasa ukiona bwalo la chakula kuna changamoto, wazazi wenzangu, na si changamoto, ni kujitoa. Njia moja ni fedha mtakayochangia katika shule hii. Shule hii mnavyoiona hapa inataka matunzo mengi sana. Kwa hiyo watoto hawa watakula kwa shule pesa itakayochangiwa ili watoto wale, au labda ya mkoa. Aya, naambiwa kuna ruzuku ya uji, kwa hiyo hilo limenusurika kwa wazazi. Lakini bado Kuna matunzo ya shule, lazima wazazi tuchangie ili shule hii ibakie hivi hivi inavyoonekana, ibakie hivi. Kwa hiyo uji utakuwepo, lakini ukimfungia mtoto kiandazi ndani ya mkoba wake akitoka asubuhi sio mbaya. Kiandazi, ndizi ya kuchemsha ndio.